Yeah, kama unavyoona bado tuko Maasai Festival na niko na marapa wa A-Town, niko na hitmaker wa Chuga hiyo, lakini pia bado ana trend na ngoma mpya inajulikana kwa jina la Nembo. Pembeni kuna Black Queen, lakini nyuma kule mavato wako wa kutosha.
Kikengkeng.
Ana mama la mama naye ameibuka hapo pia.
Timba.
Ndo shemeji yetu huyu.
Shemeji yetu Fido ni aje?
Shwari sana bana, mzuka.
Mzuka ni mwingi. Kitu cha kwanza kabisa, baada ya Chuga hiyo nembo ya mtaa, nembo nayo imeingia kwenye trendi. Walizani hautarudi kwenye trendi.
Asa nilikuwa kwenye treni, kwa hiyo lazima nirudi kwenye trending.
Imekaje? Umefanya kazi kiasi gani kuhakikisha unarudi kwenye trendi?
Piga vocal na DX, nikamwambia Young Lunya piga vocal, tukarudi kwenye trending.
Uliumiza kichwa kiasi gani kuhakikisha unatengeneza mziki mzuri ili urudi tena kwenye trendi?
Piga magafanja ya kutosha jomba.
Kwa nini kolabo na Lunya sio Young Dee, sio Young Killer, lakini ukapiga na Lunya? Mayang Yang Bongo wako wengi sana.
Ndio maana sasa ni Young Lunya pia na yeye. Si ma Young Young.
Young Killer,
Umeshasema Young Killer, yani muuaji mdogo.
at this time mziki wako umekuwa unakubalika sana, kila unachotoa kinaitika. Hii unajisikiaje wewe mwenyewe unavyoona una vitu unavyovigusa vinaenda?
Ni tunamshukuru Mungu pia sana, alafu tunaomba pia atupe baraka nyingine tuweze pia kwenda kimaendeleo, sio kimziki tu. Ndio hicho tunachoomba sana, ili tuweze kusaidia pia watu wengine.
Mashabiki zako walikuwa wanalalamika sana kuwa tangu utoe Chuga hiyo imetrend, hawajapata kolabo, hawajapata show zako mtaani, lakini baada ya Nembo kutoka leo tunakushuhudia kwenye Maasai Festival. Siri ya mafanikio ni nini mpaka umerudi kwenye matamasha kutoa burudani?
Tumeitwa tu hivyo, tukaambiwa kuna show, tukaja, ndio hivyo tumenegotiate, ndio tuko hapa.
Show nyingi Arusha zinafanyika huonekani. Changamoto inakuwa iko wapi?
Labda hizo show natakiwa nisionekane.
Ni mkwanja unakuwa ni kidogo au pia makubaliano pamoja na mikataba inakuwa haiendi sawa?
Sikujulishwa wala sikuwahi kupigiwa, kwa hiyo itakuwa sijui yani nini.
Moja mara ya mwisho kwenye grupu moja la hip hop niliona malalamiko yako ukiongelea kuwa Chindo Mani mlichat sana kuwa angekuja mkaandaa tamasha, lakini mwisho wa siku unakuja kuona posters hamna kitu. Ile ilikuwaje?
Mvungie tu, mvungie, usimbongie mtu kwenye manani hapo. Tuambie show hapa tuko, unajua hapa tuko kwanza na black yani ubaba bake yani kuna uma, yani ni shida huyu mtoto kwanza hapa. Atapanda hapo fyade. Atapanda naye hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia leo kuliko kumuongelea mtu. It's better to talk about artist. Hebu ongea naye kwanza, muulize vipi amejipangaje.
Okay. Fido, kabla sijamaliza na wewe na kuendelea na Black Queen, nataka uniambie msanii mwenzenu ambaye pia yuko kwenye industry ya Arusha, tunamwongelea Majanaba, anahitaji watu wa kumwekea zamana.
Ingia hapo. Mimi Fido nishajulikana sana. Yeah.
Mmejipangaje kuhakikisha ili mnaliweka sawa?
Tutajaribu kufuatilia Jumatatu tujue vipi Majanaba imekuwaje. Tusukume mambo.